Kumekuwa kuna dhana nyingi pale wanadada wanapoonekana kwenda jimu ama kwenda sehemu za mazoezi, huku wengi wakisema huenda sehemu hizo sio salama kwao, huku wapenzi zao ama waume zao wakihisi labda huenda wanaenda kufanya ishu zingine, labda kutafuta mabwana, lakini pia wakihisi huenda maeneo hayo sio salama na kuweza kukatisha mazoezi ama malengo ya wanawake wengi kwenda kufanya mazoezi katika gym mbalimbali. Usiku wa leo tulitembelea gym ya Mzalendo ambayo inapatikana Kigamboni, Toa Ngoma, na Mzalendo wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa upande wa Kigamboni, na tukakutana na shughuli ikiendelea wakivunja kamati ya birthday ya Andrew ambaye MD wa jimu hiyo Mzalendo, lakini kuna sherehe fulani mbili tatu, na kama unavyoona matukio fulani hivi yalikuwa mengi. Lakini baada ya hapo tulipiga story na baadhi ya wadada ambao wanapatikana hapo kuelezea hii dhana ikoje, kwamba kweli wanahisi hivyo wao familia zao zinawachukuliaje na kwenda gym kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku, majukumu ya familia yanaendaje? Madam Jennifer, mara nyingi tumekuwa tukikuona hapa Mzalendo, labda utuambie tu Mzalendo toka mmeanza mpaka sasa hivi hali yenu ikoje, mnakuwa ama bado mko pale pale?
Actually Mzalendo tangu tumeanza, tulianza na watu wachache sana, lakini sasa hivi mwitikio ni mkubwa sana sana, kwa sababu tulianza na members 4, saizi tunaelekea members wako karibia 100. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana, alafu pia jimu inajitangaza yenyewe sasa hivi, tofauti na mwanzo tulikuwa tunatumia nguvu nyingi kutangaza gym. Sasa hivi gym inajitangaza yenyewe kulingana na wateja, matokeo mazuri wanayoyaona kwenye afya zao.
Sio kuna mabonanza anakuja, ikoje hii?
Kwa mfano kama mwaka huu, kwa upande wa mabonanza huwa tunafanya kila mwaka. Mwaka huu tumeandaa bonanza mwezi wa 11, tarehe itatangazwa rasmi. Tumeandaa zawadi kwa washiriki. Alafu pia katika lile bonanza kunakuwa kuna michezo mbalimbali ambayo inachezwa mule. Kwa hiyo washiriki watakaofanya vizuri, kuna zawadi zinatolewa kama promotion kwa members watakaoshiriki hiyo michezo.
Kwa members, watu wa nje no.
Yani tunapozungumzia member, bonanza sio la Mzalendo peke yao. Tunakusanya gym zingine za nje na pia kuna watu wa nje wanashiriki. Kwa hiyo wale watakaoshiriki, watakaokuwa ni member au watu wa nje, watapata zawadi kwenye hilo bonanza.
Okay. Labda una lipi la kumwambia sasa yule dada mama ambaye yuko nyumbani na labda anaichukulia jimu ni sehemu ya kiuni, sehemu ambazo wanaenda watu waenda kufanya mambo yao mengine, unawaambiaje?
Kama nilivyosema awali, Mzalendo sisi tunaonyesha uzalendo. Nataka niwaambie wakina mama, wakina baba ambao wapo nyumbani. Kwa gym, kwa mtazamo wanavyotazama gym zingine, wanafikiri sana labda gym ni sehemu ya kwenda labda kufanya umalaya na nini, kujiuza au kwenda kutafuta mabwana, lakini Mzalendo ni sehemu ya mazoezi. Mzalendo tuna uzalendo, ni sehemu ya mazoezi, hakuna vitu kama hivyo, tuna discipline. Isitoshe ndani ya Mzalendo kuna uongozi. Achilia mbali uongozi kama uongozi wa gym, kuna uongozi ndani ya uongozi wa gym. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna mtunza hazina na pia kuna watunza nidhamu. Kwa hiyo nidhamu inazingatiwa ndani ya Mzalendo. Yale mambo ya ajabu ajabu hayapo. Ni washauri tu wa Tanzania na wasio wa Tanzania waje Mzalendo kufanya mazoezi.
Asante sana madam.
Nashukuru.
Una lipi la kumwambia sasa mdada ambaye naye anatamani ajiunge Mzalendo, anaona labda kuna zile romance ambazo zinatembeaga, anasema ukijiunga gym kuna mambo mengine yanaendelea huko, labda unaweza kukutana labda na nini. Wengi wanasema hizo na gym ambazo wanahisi na hiyo hayo mambo.
Kikubwa uwe na malengo jamani, kwenye gym au kwenye, unajua mambo ya mahusiano au mambo ya mapenzi yako popote. Wewe hujawahi kusikia mchungaji anatembea na mwanakwaya? Yaani kikubwa ukienda sehemu ujue unaenda kufanya nini. Hata kazini watu wanatembea, lakini na mazoezini watu wanaweza wakawa wanatembea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba unaenda mazoezini au unaenda kanisani au unaenda kazini kufanya nini? Kwa kama ukiendekeza mapenzi, fine, utapata mapenzi, lakini kile ambacho kimekupeleka pale hautakipata. Kwa mimi niko mazoezini kwa lengo la mazoezi. Lakini kwa maana ya kwamba watu wanasema wanaogopa kwenda mazoezini watafanya si mambo wanaofanya hayo, sio gym zote kwa kifupi. Ndio maana unaona Mzalendo bado tupo na tunaendelea kuwepo kwa sababu hayo mambo kwetu hayapo. Sawa?
Lakini sasa labda mume anaogopa kumwachia mke wake kwa kuhofu, si unajua wivu na nini?
Unajua hii swala kusema mume anaogopa kumwachia mke wake kwa nia ya kwamba akienda mazoezini labda atafanya ndivyo sivyo. Na vipi kuhusu wanaume na hao ambao wanaenda mazoezini? Tusiwe tuna base upande mmoja tu jamani, tuwe na usawa. Kwa sababu unavyosema unamchunga mke wako asiende mazoezini kwa sababu ya mambo fulani, pia na mwanaume akienda mazoezini huenda anakuwa tempted kwa ajili ya wale wadada.
Kwa kikubwa ujue mkeo au mumeo anaenda sehemu fulani kufanya nini. Kwa sababu unaweza tu kusema mazoezi, lakini kuna watu wakisafiri safari za kikazi na wao wanaenda kufanya wanaofanya. Kwa hiyo muamini mkeo au muamini mmeo, maisha yaendelee, sawa?
La mwisho lolote kwa ambaye anataka kujiunga?
La mwisho lolote jamani, karibuni Mzalendo, especially watu wa Engwe hii ya Kigamboni. Ukiangalia kuanzia kule tunaita feri mpaka huku Toangoma, hakuna gym kubwa kama hii. Kwa hiyo kwa kikubwa watu wa Kigamboni tunawakaribisha Mzalendo. Mzalendo ni mazoezi na bata, hiyo ndo kauli yetu mbiu. Kwa hiyo tunapiga mazoezi, tunapiga bata. Kama leo tunavunja kamati ya birthday ya MD. Karibuni sana. See you there.